Kwa majina naitwa Haruni William, ni mchezaji wa City Volleyball na ni captain wa City Volleyball mkoa wa Mwanza mjini. Tuna furaha kuanzishwa kwa ligi ya mkoa wa Mwanza. Tuna muda mrefu sana tulimiss kucheza ligi na tumefurahi ligi hii kuja kwa sasa hivi. Tumekaa muda mrefu sana, wachezaji walikuwa na hamu pia wamehamasika, na hivi kama mnavyoona wachezaji wamefika, wana mwitikio mkubwa. Tunaomba wanaofuatilia mchezo pamoja na wengine pia waweze kutudhamini katika michezo yetu hii ili tuweze kupiga hatua zaidi mkoa wa Mwanza.
Bati Kusekwa ni mchezaji wa timu ya Igombe Volleyball Club. Position ni seta. Tumecheza mchezo na Igoma. Mchezo ulikuwa ni mzuri. Mungu ametubariki, tumebahatika kushinda. Sio kwamba wapinzani wetu walikuwa hawajui, sio wabovu, ni wazuri, lakini sema ni mbinu za kimchezo na jinsi walivyojiandaa na sisi ndio tulivyojiandaa. Tumeshinda seti 3-0. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, tunawashukuru Mwaleva kwa kuandaa ligi hii, ni kukuza vipaji vya watoto walio nyumbani na watu wengine pia walio barabarani. Inaleta tija kubwa sana kwa Mwanza, maana tumeshazoea tunaona tu National League huko inafanyika Dar es Salaam, Dar Level.
Kwa jina naitwa Matias Kabi, kocha wa Buswelu Bulls kutoka Buswelu, wilaya Ilemela. Kwanza tunashukuru kwa mashindano hayo, nadhani yanaleta chachu kwa vijana kwa sababu tumelenga kwa vijana zaidi na ndio maana hatujaweka wazee. Timu yetu ina wachezaji wengi wakubwa na watu wa kati. Lakini tumebase kwa watoto vijana wa shule kwa sababu tunatamani timu yetu iwe na vijana wengi ifike mbali.
Kwa majina naitwa Aziz Mabele, ni katibu wa chama cha mpira mkoa wa Mwanza Mwaleva. Ligi hii tumeanza leo ambapo tutakuwa na timu 7 za kiume pamoja na timu 6 za kike kutoka maeneo katika mkoa wa Mwanza. Tunao timu kutoka Igombe, kutoka Sabasaba, kutoka hapa Mirongo, kutoka Mipango, Kisesa, Igoma, Buswelu na Nyegezi. Timu za wilaya zingine zimeshindwa kufika sababu ya gharama. Tunao timu kutoka Buchosa, Ukerewe, Sengerema na Kwimba. Kuna timu nzuri, lakini kutokana na jiografia ilivyo na gharama za kusafiri kuja kwenye kituo cha mchezo, wengi wameshindwa kumudu gharama zile. Kwa hiyo tutakuwa na ligi hapa mpaka mwezi wa 8 kwa muda wa miezi 3, ambao tutacheza kwa raundi kwa mzunguko kwa ligi. Alafu tutakuwa na Super League ya timu 4 zile za juu ambazo fainali tutakuwa mwisho mwezi wa 8 tutakuwa na finali. Tunazo changamoto kubwa ambazo kwa kweli tunahitaji wadau watushike mikono. Changamoto kubwa ni gharama. Gharama za kuendesha mchezo, gharama za kuendesha ligi, gharama kwa ajili ya timu zetu. Timu kama unavyoona, vifaa ni vichache, gharama za nauli, chakula na vitu vingine. Kwa